Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, mkuu wa haki za binadamu kwenye Umoja wa Mataifa atoa wito wa kunusuru maisha ya wahamiaji bahari ya Mediterania. Kama si UNICEF na mdau wake Foi en Action nisingefika popote, ni Janet Niyibigira akishukuru kutokana na msaada alioupata baada ya kufurushwa na mafuriko nchini Burundi. Leo mashinani tunakwenda nchini Zambia kuangazia jinsi usaidizi wa Umoja wa Mataifa na wadau wake umesaidia kuimarisha huduma za oxygen katika hospitali nchini humo. Karibu. Nami ni Arnold Kayanda na kukaribisha katika habari za UN kupitia kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Na unaweza kututembelea katika Twitter kwa jina hilo hilo Habari za UN, na pia kupakua app ya UN News kwenye Apple Store ama Google Play na kutupata kiganjani. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Kamishna mkuu wa haki za binadamu kwenye Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet ametoa wito kwa serikali ya Umoja wa Kitaifa nchini Libya na Muungano wa Ulaya EU pamoja na nchi wanachama wa umoja huo kurekebisha haraka mfumo, sera na kanuni za sasa za kusaka na kuokoa watu kwenye bahari ya Mediterania kwa kuwa mifumo ya sasa inapora haki za uhai na utu za wahamiaji. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Kila mwaka watu wanazama na kufa maji kwa sababu msaada wa kuokoa unachelewa kufika au wakati mwingine haufiki kabisa, amesema Bibi Bachelet kupitia taarifa iliyotolewa leo na ofisi yake mjini Geneva, Uswisi, ikinukuu ripoti ya ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa kuhusu usakaji na uokoaji na ulinzi wa wahamiaji katika eneo la Mediterania ya Kati. Kamishna huyo amesema hata wale wanaookolewa wakati mwingine husubiri kwa siku kadhaa au wiki kuweza kuteremka salama kutoka kwenye chombo kilichookoa au wanajikuta wanarejeshwa Libya, nchi ambayo si salama kwa sasa. Kwa mujibu wa kamishna huyo, vifo vingi vya wahamiaji vinavyotokea katika bahari ya Mediterania vinaweza kuepukwa. Ripoti hiyo inanukuu ushahidi ukidokeza kuwa ukosefu wa ulinzi na haki za binadamu za wahamiaji baharini si janga lisilo la kawaida, bali ni matokeo ya maamuzi na sera za kina za mamlaka za Libya, Muungano wa Ulaya EU, nchi wanachama wa muungano huo, taasisi na watu wengine ambao wameweka mazingira ambamo kwayo utu na haki za binadamu za wahamiaji ziko hatarini. Ripoti hiyo ambayo inajumuisha kipindi cha kuanzia mwezi Januari mwaka 2019 hadi Disemba mwaka 2020 imeonyesha wasiwasi kwa kuwa EU na wanachama wake wamepunguza kwa kiasi kikubwa operesheni zao za kusaka na kuokoa wahamiaji wanaotumia bahari ya Mediterania kuvuka kwenda kusaka maisha bora Ulaya, huku mashirika ya kiraia ya kibinadamu yakizuiwa kufanya operesheni za uokozi. Na kama hiyo haitoshi, meli za kibiashara kwa kiasi kikubwa zinaepuka kusaidia wahamiaji walio hatarini kwa sababu ya kucheleweshwa au mvutano kati yao na mamlaka wakati wanapofika bandari salama ili kushusha wahamiaji hao waliowaokoa. Kuchelewa huko kumekuwa na hali mbaya zaidi mwaka 2020 wakati wa janga la corona au COVID-19, ambapo wahamiaji walilazimishwa kusalia kwenye karantini baharini na hata waliposhuka walikumbwa na kuswekwa korokoroni kwa muda. Bi Bachelet amesema hali ya watu kusafiri kinyume cha sheria itaendelea hadi pale ambapo kutakuwepo na njia na kanuni salama za uhamiaji. Hivyo ameiomba EU kuonesha mshikamano na kuhakikisha nchi zilizo karibu na bahari ya Mediterania kama vile Malta na Italia haziachwi peke yao kubeba mzigo wa uwajibikaji kwa wahamiaji.
Mradi wa kuwezesha wanawake nchini Sudani Kusini unaoendeshwa na shirika la Umoja wa Mataifa la maendeleo ya viwanda UNIDO kwa ufadhili wa serikali ya Canada umekuwa mkombozi mkubwa hasa kwa wanawake wavuvi na wakulima nchini humo katika mji wa Juba, si tu kwa kuwawezesha kulisha familia zao, lakini pia kupambana na umaskini. John Kibego anafafanua zaidi.
Kwa mujibu wa UNIDO, lengo kubwa la mradi huo uliojikita katika masuala ya uvuvi, usindikaji na kilimo ni kutoa fursa za kiuchumi kwa wanawake kwa lengo la kukuza usawa wa kijinsia hususan kwenye sekta za kilimo na uvuvi, lakini pia kuwajengea uwezo wa kujitegemea wanawake kama Nejwa Slimani anayeishi mjini Juba na wanawe, na fedha anazozipata kwa kuuza samaki zinamsaidia kuishi na kulea familia yake na kusomesha watoto wake. Nejwa amepata mafunzo yanayoendeshwa na UNIDO ya kuvua samaki, kuwasindika na kuwauza, anasema.
بيت سمك ita kan عنده قروش ان شاء الله بسيط، ita بيبيع سمك ita برو جيني مو في السوق، بقدر بسوي فوق business حق بقدر أصل حاجات تاني في بيت بيشتغل فوق ويا ناس ينيدو جو ورنا شكرا أنا بقى استفيد فوق حاجات كتير، أنا كان ما بعرف حاجات لكن ناس ينيدو من علم أنا حاجات كتير.
Biashara ya kuuza samaki ni nzuri. Kwa kuwekeza kidogo, unaweza kutengeneza fedha nyingi zitakazokusaidia na watoto wako, familia yako na masuala ya shule. Na naishukuru UNIDO kwa kunipa fursa hii.
Mradi huu wa mafunzo wa UNIDO umemsaidia Nejwa na wanawake wengine kupambana na umaskini kwa kujiongeza kipato kitokanacho na biashara ndogo ndogo Wanazofanya ambacho kinawawezesha kulinda jamii zao, na wanufaika wa kwanza ni wanafamilia wanawake hao. Huria Osman ni mama wa Nejwa.
والله هو علموا ديك كمان فايدة لنا،
Mwanangu alichojifunza hapa kina faida kubwa kwake na kwetu.
حاجات اللي علموا ده المية علموا ده برضه يمكن هو بودي أنا في بيت أنا برضه بعلم، يمكن هو بودي أنا في بيت أنا برضه بعلم.
Chochote anachojifunza na kukipata anakileta nyumbani na kinatunufaisha sote.
Nejwa haendeshi biashara samaki peke yake, ameamua kujiunga na kina mama wengine na kuanzisha jumuiya ya wanawake ya Kurkowate, na imekuwa rahisi kusaidiwa na UNIDO wakiwa kwenye kikundi ambacho mbali ya uvuvi kinasindika na kutengeneza bidhaa mbalimbali za samaki na kilimo. Lucia Sebiti, mmoja wa wanajumuiya hii, anasema
طبعا حاجة الكويس للنساوين دي اللي هو العلم اللي إحنا أخذناه من UNIDO.
kitu muhimu zaidi kwa wanawake hawa ni ujuzi wanaopata kupitia mafunzo ya UNIDO, na wamejifunza mengi yaliyowezesha kuinua kiuchumi na kuwapa ujasiri wa kujitegemea.
العلم الحاجات اللي كنا ما عارفين إحنا عرفنا.
Ingawa walianza wachache sana, sasa jumuiya hiyo ina wanawake wanachama 135, na hii inamaanisha familia na kaya 135 zimefaidika na kubadili maisha yao, zikipiga hatua moja mbele kutokomeza maskini. Na hadi kufikia sasa wanawake zaidi ya 400 wamenufaika na mafunzo mbalimbali yanayotolewa na UNIDO mjini Juba.
Na punde ni mashinani, tutakwenda nchini Zambia. Kwa hivyo usibanduke, kaa nasi.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube inayofahamika kwa jina la Habari za UN na vile vile katika televisheni washirika katika nchi mbalimbali. Tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa ajili ya taarifa, makala, video pamoja na maelezo kwa kina. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Kutokana na mabadiliko ya mifumo ya mvua, hali ambayo imekuwa ikileta maafa nchini Burundi na kusababisha mafuriko, maporomoko ya ardhi na kuharibu mazao, Janet Niyibigira pamoja na mumewe na watoto watano walilazimika kuyahama makazi yao ya Gatumba na sasa wanaishi katika kambi ya Kiragaramango ambako kama si mkopo mdogo kutoka shirika la Foi en Action ambalo ni wadau wa UNICEF, maisha yangekuwa magumu zaidi. Taarifa ya Lucy Gogo inaeleza zaidi.
Tuvyuke.
Ni Janet Niyibigira, mama wa watoto watano na yatima mmoja ambaye anamlea.
Amazu yuzuye amaze kuzura turabura uko tugira.
Mama huyu anasema, tulikuwa na hofu, kulikuwa na maji kila mahali. Tulikuwa tunajaribu kuokoa watoto wakati maji yalikuwa yakijaza nyumba yetu na kuchukua kila kitu tulichomiliki. Hatukuwa na chochote kilichobaki. Hakuna kitu cha kula, tulikuwa tumepoteza kila kitu. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto na mdau wake Foi en Action waliingilia kati na kumfanya mama huyu aweze kujimudu tena pale walipompatia mkopo, kama anavyoeleza akisema, tunaishi na mume wangu katika eneo la Kigaramango.
Indwi mwiriwe aha ku mashini
Walinipa mkopo wa pesa za kutengeneza cherehani yangu ambayo iliharibiwa na maji ili nianze kushona tena. Wakati mwingi mimi hufanya kazi saa 6 hadi 7 kwa siku. Ninapata fedha faranga 8 hadi 10,000 za Burundi kwa siku, sawa na dola 4 hadi 5 za Kimarekani. Kile ninachopata kiliniruhusu kurudisha watoto darasani na ninaweza kuwapatia chakula wanapofika nyumbani kutoka shuleni. Kutokana na faida anayopata katika ushonaji, Janet ameanzisha biashara ya pembeni, biashara ya mawese. Janet anaonekana akimfundisha msichana kushona na pia ana uhakika hata mvua zikiharibu tena cherehani yake, pesa anayohifadhi kutokana na biashara ya mawese anaweza kuikarabati. Na anashukuru akisema, kama nisingekuwa na mkopo wa kutengeneza cherehani yangu, nisingefika popote na hali hii.
kuko nta na kimwe nari nsigaranye nashobora kwikorako.
Mvua ikinyesha tena, mafuriko huenda yakafuata, tukasombwa.
Amazi yari isubiye kugwa nyinshi, amazi arashobora kugaruka kandi n'ubundi tugatwagwa.
Na sasa ni mashinani, tunakutana na Sanki Chihinga Felix, kaimu mkuu wa idara ya mtambo wa kuzalisha oxygen katika hospitali ya Lewanika iliyoko wilaya ya Mongu, jimbo la Magharibi nchini Zambia, akizungumzia manufaa ya msaada wa UNICEF na Sweden wa kukarabati mtambo wa kuzalisha oxygen nchini humo.
Mtambo ambao sasa unasambaza oxygen kwa majimbo 16 ya Zambia.
Oxygen produced here.
Oksijeni inayozalishwa hapa inasambazwa kwenda wodini na moja kwa moja kwenye kitanda cha mgonjwa. Ukarabati ulifanyika wakati muafaka kwa sababu mahitaji ya oksijeni hivi sasa yameongezeka kwa sababu ya janga la ugonjwa wa korona au COVID-19. Kwa hiyo kununua kutoka Lusaka ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini sasa mtambo unafanya kazi.
Shukrani sana Sanki Chihinga Felix kwa ujumbe huo. Nami kufikia hapo naweka nukta siku ya leo hadi kesho kwa habari nyingine. Lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw na vile vile subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN. Halikadhalika katika Twitter rambaza Habari za UN. Pia kiganjani tunapatikana katika app ya UN News unayopakua Apple Store au Google Play. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.